Binadamu anayeishi umri wa kawaida, yani ule wastani wa maisha ya binadamu wa kawaida, anatumia katika umri wake wote, anatumia miaka 7 akiwa chooni tu, yani pale kujisaidia tu miaka 7 unatumia, na anatumia miaka 6 kwa ajili ya kula. Lakini vile vile katika vikao vya kawaida tu, mazungumzo na wenzake, miaka 3 inapotea, miaka 3 yote inapotea katika kuzungumza na wenzako. Lakini katika foleni, umekwenda hospitali kuna foleni, umekwenda kwenye huduma fulani ya usafiri, unataka kusafiri, kuna kuchelewa, kusubiri foleni ile, kungojea zamu yako katika kupata huduma. Binadamu anapoteza katika nchi za kimagharibi na hasa Marekani miaka 5. Lakini vile vile kutafuta tu vitu vilivyopotea, dokumenti yako huioni, unaitafuta, kitu chako chochote kilichopotea, binadamu anatumia umri wa mwaka 1 katika umri wake kutafuta tu vilivyopotea, hasa anapokuwa hana nidhamu ya kuweka vitu vyake. Lakini vile vile anatumia miezi 5 katika foleni za usafiri, panapokuwa na mataa ili yamruhusu aondoke. Amepanda basi, anasubiri tai wake ili aweze kuondoka, miezi 5 inapotea, na vingine na vingine ambavyo amevitaja. Sasa swali ni kwamba na kulala anapoteza masaa mangapi, miaka mingapi katika kulala tu? Utaona kwamba muda uliobaki wa binadamu ni mdogo.